Ikiwa yanayosemwa yameshindwa kutubadilisha, basi tunayoyaona yaweze kutubadilisha. Saizi kila mmoja hapa amechangamka, yuamwaga mchanga, na kila mmoja ana wakati wake atamwagiwa mchanga, na sote tuliokuja kumwagia huyu mchanga tunatoka turudi majumbani, lakini kuna siku hatutatoka baada ya kufika sehemu kama hii. Maisha ambayo kwamba tunaishi duniani ni maisha mafupi sana, lakini tunataka tuishi vizuri. Ingawaje maisha tutakapoishi hapa ni maisha marefu, lakini hakuna mtu anayefanya matendo mazuri ili aishi huku vizuri. Kitu ambacho kwamba kinatufurahisha sana baada ya kuwapoteza wale tunaowapenda, kitu ambacho kwamba kinatufurahisha sana baada ya kuwapoteza wale tunaowapenda ni pale tunapojua mtu amemaliza uhai wake kwa hali inayomridhisha Mola wake. Lakini kitu kinachotuumiza zaidi baada ya kuwapoteza wale tunaowapenda si kufa, bali ni pale mtu atakapofariki kwa hali ambayo kwamba Allah ameichukia. Na hakuna mtu ambaye kwamba atakufariki vibaya. Hata mtu anayezini hatamani afya aliyokuwa yozini. Hata mtu anaelewa hakuna siku atatamani afya aliyokuwa analewa. Lakini unachagua vipi utakufa baada ya kuwa umeshachagua vipi utaishi. Na binadamu wote wanakufa vifo aina mbili. Kila ukilala unakufa, lakini kifo hicho ni kidogo, ndo maana ukifa unarudi tena kwa uhai. Lakini kifo hichi hakuna kurudi tena, ni safari isiyokuwa na marejeo. Na ukitaka kujua kifo hichi ambacho kwamba hujui kitakusibu lini, utakufa vipi, angalia wakati unapolala unalala vipi. Ikiwa unalala aliyakuwa earphone ya mziki kwa masikioni, basi siku utakapokufa itakuwa hivyo hivyo, unaendelea kusikiliza mziki. Kile kifo ambacho kwamba tunajua muda gani tunakufa kwa kulala, tuhakikishe tumekufa kwa hali anayoipenda Mungu, ili kifo hichi kikubwa kitupate kwa hali anayoipenda Mungu. Swali pekee la kujiuliza sasa, mimi na wewe ikiwa tumekuja kutolewa roho, ni kitu gani tutakachokiomba kwa yule anayetutoa roho? Wengi wetu ama sote tutaomba tupewe muda, tupewe muda ili tukacheze, tupewe muda ili tukastarehe, ama tupewe muda ili tufanye nini? Imagine ya kuwa roho yako ndio inatolewa na umepewa opportunity ya wewe kupewa muda, ni kitu gani utakachokimbilia kufanya? Hawa ambao kwamba washaingia makaburini wanatamani wapate ule muda ambao kwamba sisi twauchezea ili wafanye mazuri, lakini ule muda tuliopata sisi tunaghafilika na kufanya maovu. Swali la kujiuliza, je, hali ambayo kwamba tuko nayo mimi na wewe, tunaridhika tufe kwa hali hiyo? Je, sisi tuko tayari na kufa? Je, ni lini tutajiandaa na hii safari ambayo kwamba hatujui lini itatupata? Kulluna kad aikana bilmaut wama nara lahu mustaidda, wengi wetu tunayakini tutakufa, lakini sote 99% hatujiandai na kifo. Na mwenye akili ni yule ambaye kwamba yojiandaa na kifo, sio yojiandaa na kifo kwa kukumbuka atakufa, bali yojiandaa na kifo kwa kufanya amali itakayomsaidia baada ya yeye kufa. Si jambo la busara sisi kuogopa kufa, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba uogope usiogope, watu wema wanakufa, waovu wanakufa, manabii wanakufa, masahaba wamekufa, na hivyo hivyo pia sisi tutakufa. Lakini kitu ambacho kwamba tunafaa tukiogope ni je, tutakufa kwa hali ipi? Kwa sababu kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayun'a wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna wa laysa ghayra Allah yabqa. Kila anayelia kuna wakati pia yeye ataliliwa. Kila anayetangaza kifo cha mwingine, fulani amekufa, Kuna siku pia simu itapigwa, mimi ama wewe, isemekane tumekufa. Kila anayetajwa atasahaulika na kila kinachowekwa kitakwisha. Isiyo sisi tumefika mpaka hapa kaburini kwa malengo tu ya kumzika huyu, bali tujue ya kuwa leo ni yeye, kesho ni sisi. Kila ambacho kwamba nakitamani yeye, kama amefanya matendo mazuri, yatamani arudi duniani ili azidishe mazuri, apate malipo mazuri zaidi ya yale amepata. Na kila alichofanya ambacho kwamba ni kibaya, yatamani tena arudi duniani ili arekebishe. Sasa mimi na wewe turudi tukiwa tumetia nia ya kubadilika. Vijana tuache ule msemo unasema fainali uzeeni. Hakuna mtu ambaye kwamba ana guarantee atafika uzeeni ili amalize fainali, na kuonesha kuwa vijana hawazeeki. Ndo maana hapa tulipo wengi ni vijana, hakuna wazee. Leo ingekuwa vijana wanazeeka, basi wengi wetu tungekuwa ni wazee na wachache ni vijana. Kwa hiyo nasaha yangu kubwa ni tujue kuwa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja kifo, kisha tutarudi sote kwa Mola wetu atulipe kwa yale tuliyofanya. Atakayekuwa mbali na moto huyo ndo ameshafaulu. Turudi tukihesabu nafsi zetu, kwa sababu sote twajijua. Kila mmoja anajua ana mapungufu kiasi gani baina yake na Mola wake. Huyu saa hii hapa tumemzika, na wakati tumemzika kila mmoja anapiga fujo ili astiriwe. Ni mwanamke ashakufa, amefungwa kafani, lakini sote tutapiga fujo, mfinikeni, ni aibu huyo akionekana. Sisi tuko na hamu ya kustiri aliyekufa, lakini hatuna hamu ya kumstiri aliyekuwa na uhai. Mwanamke ambaye kwamba yatembea amevaa ajabu ajabu, dada yetu, mama yetu, anti yetu, sister yetu, hatuwezi mwambia jistiri, lakini wakati tutakuja kumzika sote tutanang'ana kumstiri. Tufanye mambo ambayo kwamba tunajua madada zetu wakifa tumewajengea akhera yao. Huyu tunamzika hapa tutarajia ni mwema biidhnillah, lakini kumstiri kwetu baada ya kufa haitamsaidia mbele ya Mola wake. Ingawaje tukimstiri yeye ikiwa yuko na uhai ndo itamuhifadhi yeye na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuwe na hamu ya kufanya mazuri, kuwafanyia waliokuwa na uhai ili wakifariki wanufaike nayo. Lakini sio hamu yetu ni hapa, tukitoka hapa kila mmoja arudi kwa hali yake ile ile. Aina alhabib alladhi kana wantaqal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, ama khala kullun fi lahdihi ma'a alamal, aina man tana'ama fi qasrihi alaysa fi qabrihi nazal. Wako wapi tunawapenda tuliokuwa nao wameshaondoka? Wako wapi wenye mali nyingi? Pia wao watafinikwa na mchanga huu. Hata tofautishwa ni tajiri apigwe mchanga mwingine, maskini apigwe mchanga mwingine, ni ule ule. Watu wote makaburini wako sawa. Tofauti iliyoko ni matendo yapi walioyafanya juu ya ardhi hii ndio yatakaowasaidia ndani ya tumbo la ardhi hii. Kila mmoja atanufaika na mali yake. Sisi tukiendelea kubaki hapa sote hatumsaidii huyu aliyefariki, bal yule ambao kwamba ilikuwa ukimtii au ukimaasi juu ya ardhi ndo atabakia ni mwenye kukusaidia ndani ya ardhi, naye ni Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atufanyie wepesi kuyafanya anayoyapenda, na tunamwomba Allah atufanyie wepesi na aturuzukie kutubia kabla kufa kwetu, na tufe aliyekuwa tunayafanya anayoyapenda yeye, na tutolewe roho zetu hali ya kuwa tunatamka shahada, na aturuzukie kaulu thabit ndani ya kaburi hili. Sote hayo tunayatamani. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa mkweli kwa haya, ni uamue kubadilika na kuyafanya yale Mungu anayoyapenda. Allah mrehemu dada yetu aliyetangulia mbele za haki, amkunjulie kaburi lake na amtengezee iwe ni bustani katika mabustani ya pepo. Ikiwa ni mwema amlipe kwa mema yake, na ikiwa ni muovu amsamehe kwa makosa yake. Hakika yeye ni mwingi wa rahma na ni mwingi wa kusamehe. Mpaka hapa nakoma.